Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, wapendwa, ndugu zangu, marafiki zangu, walimu wangu na wanafunzi wangu, nimshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia kunifikisha tena Nadua Online TV ili tuweze kutabaruku kidogo juu wa huu mti ambao unaona hapo. Mti huu ni mti wenye siri na ni mti wenye maajabu mengi. Vile vile ni mti wa kichawi, ni mti wa kiganga, pamoja ni mti wa kitiba. Miongoni mwa miti yenye sifa nyingi, yenye maajabu mengi na wenye kufanya kazi nyingi zaidi ni huu. Mti huu sifa yake ya kwanza, uwe mganga usiwe ni mganga, lazima uweze kujua walau kazi zake moja, mfano matumizi ya ngili, mambo masuala ya wadudu, mtu kidole chake kina mdudu, kwenye masuala ya kinga, kwenye masuala ya kutibu kifua, kwenye masuala ya kutabiri mambo. Vile vile unatumika sana na sana kwenye masuala ya mbato mazito, lakini vile vile ni mti wa kutoa nuksi, mikosi na maarufu sana kwa kinga ya mashambani, haswa wale wanaolima mipunga. Unakuta mtu analima mpunga wake unakuwa wa njano. Wanadamu na matatizo yao, shida zao na husuda wao waliopewa na Mwenyezi Mungu, kwa kweli mtihani wanao. Lakini leo nitakuja kukufundisha au nimeamua kukufundisha siri adhimu walau 56723 ili mradi na wewe uweze kuutumia. Kwanza kabisa nikwambie upende kwanza huu mti, na utapouona basi furahi kwa kuona. Miongoni mwa miti ambayo miujiza mikubwa. Kwa majina ya haraka haraka, wengine wanaita nyanyapoli, wengine wanaita ndulele, wengine wanaita ndunguruja, wengine wanaita nyaka, wengine wanaita ndulandula, wengine wanaita macho ya jini na sehemu nyingine huku na kule kutokana na mazingira. Lakini wapo watu ambao wao wanatumia kama ni mti wa makafara kutengeneza wadudu na vitu vingine. Lakini leo sisi tutafundishana yale mema, yale yalikuwa mazuri. Nadua Online TV ni TV pendwa zaidi na TV nzuri kwa wale wenye kuhitaji kujifundisha masuala ya elimu ya tiba mbalimbali. Basi wewe hapa ni sehemu yako. Subscribe, like, share, comment, tuma video mbalimbali kwenye mastatus na sehemu nyingine, kualika ndugu majamaa marafiki, kwa tamaraisha na wao kwa uzindua waweze kujifunza kupitia Nadua Online TV. Kuna maradhi mbalimbali, kichwa, mgongo, bawasiri, vidonda vya tumbo, tezi dume, pressure, ini, masuala ya moyo, una kansa, maziwa, una tezi ya uzazi, una mambo mbalimbali, damu hazitoki bali ya kuwa bado upo mdogo, mkojo unapata kwa shida. Wewe hapo mtafute Bi Zainab, daktari bingwa kabisa. Naweza nikasema ni mtaalamu, mdada huyo. Kama wewe ni mwanamke, wewe ni mwanaume, usiogope, maana wanasema mficha ugonjwa umauti muimbiwa, lakini vile vile mficha uchi azae. Kuna watu na matatizo mengi zaidi, viume umeingia ndani, mwanamke hapati ladha kabisa tendo la ndoa, wala haisi, anachukia na kuchukia akiwa mume wake karibu. Lakini hayo yote ni matatizo, upati hamu, hauna maji maji na vitu vingine, jogoo upandi mtungi na mambo kama hayo. Basi mtafute Bi Zainab kwa 0713 81 85 86 aende kwenda kutatua ama suluhisho sahihi kabisa bila utapeli wa namna yoyote. Ana dawa mbalimbali, ni mshauri, ana kitabu chake mwenyewe kwa ajili ya kwenda kujifundisha na jinsi gani wewe uweze kujifunza masuala mengi na mengi na mengi zaidi. Ana kitabu cha masuala ya damu, yani ina maana jinsi gani wewe unaweza kwenda kujitibu wewe mwenyewe, kujijenga mwili wako ili mradi usiweze kupatwa na maradhi. Maana kila fungu la damu lina vyakula vyake, kuna vitu vyake vingine ukila vinaenda kudestroy zile immunity yako. Kwa hiyo unapopata dawa maelezo sahihi, ina maana sawasawa na gari inayokatia diesel ambayo yenye petroli, amini usiamini itakufa ama itaenda kuzikwa. Bwana, tuache huko kwanza, mtafute Bi Zainab kwa 0713818586. Hiyo ni namba yako ya WhatsApp. Unatuma neno niunge katika group lako, ataenda kwenda kukuunga ili uende kujifunza zaidi na zaidi. Nadua Online TV, mimi ni Mwalimu Libuka. Usisahau kusubscribe, like, share na comment. Leo tukizungumza huu mti ni nyanyapoli, ni mti ambao watu wengi sana tunaogopa na kina watu wakiuangalia wanahisi huu ni mti wa ajabu, lakini ni mti wenye nutrient nyingi na wenye faida nyingi, haswa hasa watu wa Tanga wanaula sana huu mti kama mboga. Yaani hizi tunda zake zikiwa ndogo ndogo wanachanganisha labda na mbaazi ama na mlenda, upikwa chakula kikawa kitamu zaidi au kikaliwa na watu wa namna nyingi na nyingi. Yaani Chakula kikubwa sana kwa watu wa Tanga, au mboga mzuri sana kwa watu wa Tanga na sehemu zingine ambao wenye kujua faida wa mti. Haswa tukianza katika masuala ya tiba, mti huu unatumika sana katika masuala ya kinga mbalimbali, kujua mchawi. Haswa kuna wengine wale unakuta mtu anaishi na mke wake hajui kama ni mchawi au ni vipi. Wewe chukua tunda ya ndulele, kaialike kwanza njia panda au makaburini, kaialike kwa kuwekea nia, alafu kisha kaitoe uje uiweke katika mchago wake anapolala au kule na nani. Wewe tulia, usiku ataongea hata aina gani ya uchawi ambao yeye anaitumia. Lakini ukitaka kukinga kabisa nyumba yako dhidi ya chuma ulete, uchawi, majini na vitu vingine, basi unashauriwa kuchukua chumvi ya mawe, kuchukua sindano 7, ndulele hizi 7 pamoja na ndimu 7, kisha utazichoma ndulele moja utaichoma na hii na ndimu moja katika shimo lako, na yani utachukua pale, utachukua sindano utachoma ndulele, ama utachoma kwanza naniu ndimu, kisha utaenda kuichoma, utaichoma kwa juu yake ndulele katika shimo lako. Anza kuweka chumvi ya mawe kwa nia kusema, nyinyi wakuu wa bahari nataka munilindie hapa, na nyinyi wakuu wa miti na vitu vingine, nataka mtu atapokuja muchumie huu mkuki na wageni hapa mumtoboe. I say hii ni albadri ya miti. Ina maana katika nyumba yako, katika biashara yako, hata kama akija mwanga unaweza ukamuona, ama akija mchawi hawezi kuingia. Lakini katika masuala mengine kabisa, katika masuala ya kinga, mti huu kama utachukua ndulele vile vile 7, kila ndulele moja ukaandika shikeli zile 7 kubwa. Andika shikeli moja, ya pili, ya tatu, mpaka zile shikeli zote 7, ambao kama utaangalia masomo yangu ya shikeli utaenda kuona. Kisha zika kwenye mji wako kwa nia ya kukinga na kuweka mikuki hapo, ili akija mchawi ama mwanga asiweze kuingia. Amini usiamini, hiyo ni tiba sahihi sana sana. Una matatizo kabisa ya nguvu za kiume, yani ukifanya moja kinapotea, basi wewe chuma mizizi yake vizuri, isage ama itwange upate unga uliokuwa safi. Chukua unga wako huo, uchanganisha na unga wa kitunguu swaumu, tia kwenye asali, tumia kunywa kijiko kimoja kutwa mara tatu, muda wa siku 3, 5 mpaka 7. Lakini hata kama ukanywa hata siku 2 3, utajishangaa baba anapiga kazi tena kama umemtuma. Ina maana ningesema masuala mengine, ina maana hiyo bunduki yako itakuwa sio ya kuchopea tena. Ina maana ukipiga umepiga. Ukiachana na masuala ya nguvu za kiume, hii ni tiba nzuri sana kwa watu wenye matatizo ya tumbo, matatizo ya tumbo la ngiri, matatizo ya chango kama kwa wanawake. Utachukua huu mzizi wako vizuri, chimba hii mizizi, kisha chimba na mizizi ya mibaazi, utakuwa unachemsha kutwa mara tatu kwa muda wa siku 7 mpaka siku 14, itakwenda kumaliza kabisa kabisa tatizo lako hilo ulilo nalo. Lakini vile vile ndulele ukaichukua, ukazichukua ndulele pamoja na ndimu, ukaziunganisha vile vile na sindano, ukaweka kila pembe, yani ukachukua 5 sasa, ukachukua kila pembe moja ukaweka moja, yani 4 zile kila pembe, kisha moja ukaweka kati kati. Aisee, katika shamba lako, amini usiamini, hakuna mwanga wala mchawi aweza kwenda kukuchezea. Katika masuala ya limbwata, kutoa nuksi, mikosi na vitu vingine, ndulele vile vile huwa inahusika. Kama unajihisi una matatizo, una mikosi, una manuksi mbalimbali, chukua mizizi ya ndulele pamoja na mizizi ya mchekea, ama chukua mizizi tu yenyewe ya ndulele, itwange vizuri sana, iweke juani, itwange, kanunue na unga kwa salabala, changanisha hapo, chukua na wabati nuksi yenyewe ichanganishe, tumia kuoga kwa nia ya kujivua mikosi na nuksi, utakuja kunikumbuka sana sana. Ukichukua mzizi wa ndulele, ukachukua na mzizi wa mchekea, ukasaga yote hizi kwa pamoja, ukachanganisha na asali, ukawapata kizimba chako vizuri, kisha ukasomea buduhu buduhu mara 1000 ama bismillahi rahmani rahimu mara 786, sawa sawa, au ukasema kariri, au ukasema barahati kariri mara 110. Utachagua moja, kusema buduhu mara 1000 ama kusoma bismillahi mara 786 au kusema kariri barahati kariri barahati kariri, utasoma mara 100. Sawa sawa. Hiyo dawa yako ni dawa kubwa kabisa katika masuala ya upendo, masuala ya limbwata, Ina maana unaitumiaje sasa? Utachukua kidogo, utaweka nia yako, utaweka na mate, utamchemshia labda kwenye chai. Nyingine utahitajika uipake katika sehemu zako za siri kabla hamjakutana na mtu wako. Usifanye katika njia isiyokuwa halali, ama kwa mke ama mume wa mtu. Ni dawa ya ajabu sana sana. Vile vile wapo watu ambao wanaujua mzalia nyuma pamoja na mizizi ya ndulele na mizizi ya mzalia nyuma, utafuna na karanga mbichi kwa ajili ya kuweza kupata manii mengi ama kupiga mabao mengi zaidi na zaidi. Inamaanisha ndulele ni mti wa ajabu sana. Kwa wale wenye matatizo ya kifua kikavu, kila siku anakohoa bila kupata, bila kukaa, bila kuiva, ina maana yeye anashauriwa atafune majani ya ndulele, atafune tu majani ya ndulele kisha anywe na maji, ile kifua chake kitaenda kuiva ama kitapotea kabisa. Unawashwa washwa kila siku, chukua majani ya ndulele, twanga mengi, weka katika kinu, ogea katika kinu kwa muda wa siku 3, kutwa mara mbili, utaenda kuacha kuwashwa, hata kama ulikuwa unawashwa kwa sababu hujafanya tendo la ndoa kwa muda mrefu sana na sana, litapotea. Lakini vile vile majani ya ndulele hivyo hivyo ukachukua saba pamoja majani 7 ya mti wa mbaazi pamoja na majani 7 ya kisambu mpira pamoja na majani 7 ya mchekea pamoja na majani 7 ya majani 7 ya ndulele, majani 7 ya kisambu mpira, majani 7 ya mbaazi, majani 7 ya mchekea, majani ya aina 4 hizi ukatwanga kwa pamoja, kisha ukatia kwenye asali walau nusu, wekea mule na unga wa kitunguu swaumu, utakuwa unakunywa kutwa mara 3. Yaani majani haya mengine ukishakamua utakamua vizuri alafu weka pembeni. Wewe kati yako utakuwa unachanganya yale maji yako uliyokamua, tia kwenye asali, tia na kitunguu saumu mule. Dawa hiyo unaweza kutibu maradhi mengi sana sana, na tena ukiwa umelala kabisa bila shida yoyote. Lakini una shida, ushauri, maradhi, ziki mbalimbali, mti wa ndulele unaweza kwenda kukusaidia katika masuala yako mengi mengi. Utakuja kuona hapo sehemu ya pili jinsi gani utaweza kwenda kuutumia katika masuala mengine na mengine. Usisahau kusubscribe, like, kushare na comment, lakini usikose vitabu vyangu mbalimbali na kujiunga katika kitabu group langu ili wewe uweze kwenda kujifunza zaidi na zaidi. Kwa wale wenye matatizo ambayo tulitajwa hapo nyuma, kama nilivyozungumza, kwamba labda una pressure, una vidonda vya tumbo, una ngiri, una unene kupita kiasi, mchovu kila siku, upati kizazi kinaharibika na vitu vingine, una fangasi, una harufu mbaya zaidi katika sehemu za siri na sehemu zingine, basi wewe mtafute Bi Zainab kwa 0713 81 85 86 na mtumie neno niunge katika group lake WhatsApp, ataenda kwenda kukuunga. Lakini una swali lolote, hebu mpigie, na dawa zake zinapatikana na unaweza ukatumiwa ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, kwa sababu yeye yuko katika kampuni kubwa zaidi inatengeneza dawa mbalimbali kwa kutumia miti shamba. Epuka kemikali. Kuanza maamuzi ya leo kwamba wewe unaweza ukapona. Unapoweka nia siwezi, mbele weka neno kushindwa, utaona siwezi kushindwa. Ukisema naweza, mbele weka neno kupona, unasema utapata neno naweza kupona. Kwa hiyo mambo mengi zaidi utaenda kuelewa.